Jeshi la Polisi kwanza tu katika operation za mara kwa mara katika mkoa wetu. Huu mkoa ni wa operation. Ni mkoa ambao ni wa operation na sisi kila siku tuko katika shughuli za operation. Sasa tumefanya kazi moja nzuri. Tukio la kwanza ni Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linamshikilia Bwana Anthony Lugendo. Huyu ana miaka 34, ni mkulima, ni mkazi wa Mlandizi. Huyu tunamshikilia kwa kosa la kukutwa akiwa na mtoto mdogo wa miaka 3 katika chumba chake. Jina la mtoto tumelihifadhi, akiwa amchezechezea sehemu za siri. Tunamshikilia mtoto wetu mzuri huyu, jina lake tunalihifadhi. Tukio limetokea tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2021 majira ya saa 10 jioni katika kitongoji cha Kaloleni, kata ya Janga, wilaya ya Mlandizi ya kipolisi Mlandizi. Mtuhumiwa amekamatwa kama nilivyotangulia kusema, akiwa amemvua mtoto huyu nguo, akiwa naye chumbani kwake, akiwa anamcheza chezea sehemu za siri. Sasa jinsi tunafanya upelelezi na tumpeleka mahakamani. Tukio lingine, haya ni mafanikio ya kazi za polisi za operation katika mkoa ambao ni wa operation. Tumefanya operation ya wiki 2 kwa muda wa siku 15 tumefanya operation hapa na tunaendelea kufanya operation inaitwa Operation Mamba. Hii kazi yake ni kuzuia matukio ya ajali na uhalifu wa makosa ya jinai. Tumefanya operation kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 katika wilaya zote za kipolisi. Tumekamata watuhumiwa jumla 38 wa makosa mbalimbali ya uvunjaji na mali zilizoibiwa tumezikamata na kuziokoa. Kwanza tumefanikiwa kukamata bunduki moja aina ya shotgun green ambayo ni hii hapa. Silaha hii tumeikamata ikiwa na risasi moja ndani ya magazine, ikiwa inafanya katika matukio ya uwindaji alamu huko katika wilaya ya Bagamoyo. Pia tumekamata bangi kete 661 na miche 24. Tumekamata redio mbili aina ya Sony na sabufa moja, spika 6 za redio za aina mbalimbali, mafuta diesel lita 230, mafuta petroli lita 500, pikipiki moja aina ya Boxer, televisheni za aina mbalimbali nitaonyesha hapa, laptop, tairi za gari zilizokuwa zimeibiwa kutoka katika barabara kuu tumekamata na watuhumiwa 38.